Makutano makubwa makubwa ya mamilioni ya watu wengi wanapokuja kwenye mikutano wanatazamia Mungu anibariki. Wengi, 90% ya wanaoenda kwenye makutano makubwa wanataka Mungu anitembelee, anitendee muujiza. Sijui kama mnanielewa eh? Okay. 10% ni Mkristo anayetamani aende apate kusikia jambo jipya la kumwongezea katika Kristo, asonge mbele katika imani. Sasa wale 90 wanaweza kweli wakatoka pale na miujiza ya kimaisha, mambo yakaenda vizuri kesho, lakini kipaumbele chake kikibaki hicho hicho, atazidi kutokomea, wakati wengine katika roho wanafaidi zaidi. Mtume Petro alipokutana na Yesu pale baharini, ni mtu mtafutaji, anatafuta kwa nguvu zake zote maisha yaende vizuri. Ghafla akatokea Yesu akamtendea muujiza mkubwa sana ambao haujawahi kutokea katika maisha yake. Akavua samaki katika majira yasiyokuwa ya kuvua, akajaza chombo chake kikajaa mpaka kikataka kuzama, nyavu zikaanza kukatika. Amen. Lakini ilipofika mahali alipohitajika kwa ajili ya kumtumikia Mungu, aliacha boti, akaacha samaki, akaacha na ndugu zake, akaacha kila kitu. Ikifika kwenye eneo hilo, haleluya, tutavuna. Tuta nini? Tutavuna matunda ya faida Kristo aliyekuja duniani. Kumaanisha nini? Jaribu la ugonjwa linaweza likaja, utalisikia tu pup, limepiga mwingine, kwako hakuna. Pup, linapiga wengine, kwako. Watateseka wengine, wewe utapita hapo katikati, haitapata lolote lililo baya, kwa sababu nimepata aliyenifanyia mambo ambayo sikufanya mimi nipate, lakini yeye kanifanyia. Yale niliyoyafanya mimi kwa kutazamia mwili ungefanya, sikutazamia hayo kuyataka. Aliyesema sikuyatumainia ya mwilini. Haleluya. Sasa Mungu atusaidie sana tufikie eneo la kulipa gharama hiyo. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Unasikia mtu mwingine ameombewa, mtu mwingine amepakwa mafuta, mwingine amekanyaga mafuta, mwingine sijui amefanya nini, mwingine amechukua maji. Hiyo yote ni sawa, haina tatizo. Pakwa mafuta vizuri, fanya kila kitu, lakini kiwa kwenye eneo hilo halitaenda sawasawa na Kristo, sintaingia huko. Amen. Lakini kama halina tatizo, haliniondoe kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio kuombewa maji. Amen. Sikiliza, sio kuombewa maji ni kanywa. Sio tatizo. Hilo sio tatizo. Lazima unielewe hiyo. Amen. Hata mimi naweza nikaombea maji nikakwambia kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikachukua ya maji nikayaombea, alafu nikakwambia nunua, yana nguvu ya Mungu. Hapo sijaingia sawa sawa. Ni heri nisiyanunue hayo maji, nibaki tu nikitegemea jina la Yesu kuliko ninunue muujiza kwa pesa. Naeleweka lugha eh? Sema amen, amen. Haleluya. Ni basi ni ukose huo uponyaji unaotokana na yeye aliyepigwa kwa ajili yangu kuliko nitoe pesa. Nitoe nini? Pesa. Ninunue sabuni ya kuniogesha eti kwamba ina nguvu ya Mungu kuniponya. Sasa nitakuwa nimeenda kwenye eneo lisilo la agano lenye baraka ya neema ya Kristo alifanyika.